Mtazamaji wa Red Carpet au Zulia Jekundu ukipenda, na kukaribisha tena wiki hii. Langu jina ni Sunday Shomari, nipo hapa tayari kabisa kwa stori moto moto, ambapo utasikia mambo mbalimbali kuhusu movie, filamu, muziki, televisheni na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Basi kuletea haya, karibu tuungane pamoja, lakini tuanze na vidokezo kadhaa vya habari ambazo zimetamba kwenye ulimwengu wa burudani wiki hii.
Dereva katika ajali iliyosababisha kifo cha baba wa rapa maarufu Nicki Minaj mwaka jana amehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela wiki hii kwa kuzingatia ahadi ambayo hakimu alitoa wakati mwanaume huyo alipokiri kosa mwezi Mei. Charles Polevich, ambaye alikiri kosa la kukimbia eneo la tukio na kuharibu ushahidi katika ajali huko Long Island, New York iliyomuua Robert Maraj, pia aliamriwa kulipa faini ya dola 5,000 na leseni yake ya udereva kusimamishwa kwa miezi 6. Wakili wa Polevich, Mark Gunn, alipendekeza kwamba mteja wake alikuwa kwenye matibabu wakati wa ajali na kwamba hakuwa na ufahamu kamili wa kile kilichotokea wakati anakimbia. Polevich mwenye umri wa miaka 72 alisema mahakamani kwamba amekuwa na huzuni tangu kutambua ukubwa wa janga alilosababisha na kwamba hakuna kisingizio kwa tabia yake. Tamasha lililopangwa la pamoja la Young Money, Drake, Nicki Minaj na Lil Wayne litalazimika kusubiri kwa muda mrefu zaidi. Siku ya Jumatatu, Drake aliandika ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram iliyothibitishwa akisema kwamba amepimwa na kukutwa na maambukizi ya COVID-19 na vilevile anaahirisha show hiyo. Tamasha hilo lilipangwa kufanyika siku ya Jumatatu kama sehemu ya tamasha la Drake October World Weekend Festival mjini Toronto. Drake aliomba radhi kwa kuwakatisha tamaa mashabiki ambao walikuwa wakitazamia kwa hamu kubwa kuwaona nyota hao wakitumbuiza pamoja. Nimesikitishwa sana kusema kwamba nilipimwa na COVID-19 na onyesho la muungano wa Young Money lililopangwa kuchezwa leo usiku linapangwa upya katika siku zijazo, alisema Drake katika ujumbe wake. Warner Bros imetupilia mbali filamu ya Batgirl ya dola milioni 90 iliyopangwa kwa ajili ya HBO Max kulingana na mtu aliyehusishwa na filamu hiyo ambaye haijaidhinishwa kuzungumzia hadharani. Uamuzi huo haukuwa wa kawaida kwa sinema ya bei na hali ya juu, lakini hatimaye studio iliamua Batgirl haikustahili kuonyeshwa kwa mara ya kwanza au kutolewa katika theaters, na badala yake imechagua kufuta kabisa filamu iliyoigizwa na nyota wa In the Heights Leslie Grace kama Batgirl na mwigizaji mwenzake Michael Keaton kama Batman, filamu iliyoongozwa na Adil El Arbi na Bilal Fallah chini ya mkurugenzi mtendaji wa Warner Bros Discovery David Zaslav. Warner Bros inabadilisha mkakati wake kuhusu matokeo ya filamu na kupunguza gharama. Na rapa kutoka New Orleans Mystikal yuko mikononi mwa polisi kwa mashtaka kadhaa ikiwa ni pamoja na ubakaji, kulingana na taarifa ya polisi ya parokia ya Ascension. Maafisa wa polisi walijibu simu ya unyanyasaji wa kijinsia majira ya saa 5:58 usiku Jumamosi katika hospitali ya eneo hilo kwa tukio la unyanyasaji wa kijinsia. Taarifa za vyombo vya habari ilisema parokia ya Ascension iko maili 25 kusini mashariki mwa Baton Rouge. Wapelelezi walimhoji mwathiriwa ambaye alipata majeraha madogo wakati wa shambulio linalodaiwa kufanyika. Mystikal alikamatwa na kufungwa katika jela ya parokia ya Ascension anakoshtakiwa kwa ubakaji wa kiwango cha kwanza, wizi wa kawaida, unyanyasaji wa kijinsia na uharibifu wa mali, toleo la APSO lilisema.
Violin ni mojawapo ya ala maarufu sana katika muziki duniani na familia ya Rich Maxam imekuwa ikitengeneza kwa vizazi kadhaa. Mwandishi wa Sauti America June So anazungumza naye kuhusu ufundi na usanii unaohusika katika kutengeneza na kukarabati violin ya hali ya juu.
I'm working on the channel that sits right next to where the purfling will go on the instrument. My name is Rich Maxam.
Jina langu ni Rich Maxam. Ninatengeneza violin, nazitengeneza na kuzirejesha kwenye matumizi. Mimi hufanya kazi kwenye violin, viola na pinde za cello.
Ninaendesha warsha Alexandria, Virginia.
And I have a workshop in Alexandria, Virginia. I grew up with the violin. I began playing the violin at 3 years old and studied with my father.
Nimekuwa nikiwa na violin. Nilianza kucheza violin nikiwa na umri wa miaka 3 na nilijifunza na baba yangu na kupiga naye vyombo.
It's been in my family for 5 generations since the late 1800s.
Imekuwa katika familia yangu kwa vizazi 5 sasa tangu mwishoni mwa miaka 1800.
The first violin that I'm aware of that great-great-grandfather made
Violin ya kwanza ninayoifahamu ambayo babu wa babu yangu alitengeneza ilitengenezwa mnamo mwaka 1895.
This is a copy of my great-great-grandfather's violin
Hii ni nakala ya brochure ya kutengeneza violin ya babu yangu ambayo ilichapishwa kwenye 1910 au zaidi.
that was printed around 1910, so this is what he would have given out to potential clients.
Hivi ndivyo angetoa kwa wateja watarajiwa. Hii ni picha ya Otis, babu wa babu yangu, na mtoto wake babu yangu, Harold.
This is a picture of Otis, my great-great-grandfather, and his son, my great-grandfather, Harold. This is a picture of one of his instruments. It's actually fairly rare to have a color
Hii ni picha ya moja ya vyombo vyake. Kwa kweli ni nadra sana kuwa na picha ya rangi kutoka enzi hizo. Kwa hiyo alitumia gharama kubwa kutengeneza brochure hiyo. Vyombo vingi ambavyo ninavyo kwenye bench kwa hivi sasa ni zana ambazo nilirithi kutoka kwa babu yangu.
Most of the tools that I have on the bench right now are tools that I inherited from my grandfather.
Baadhi yake zimetoka kwa babu wa babu yangu kabla yake.
Some of them are even from my great-great-grandfather before him. I learned the skills partly from my grandfather when I would visit.
Nilijifunza mbinu kwa kiasi kutoka babu yangu nilipomtembelea Erie, Pennsylvania, ambako alikuwa na karakana yake mwenyewe. Na nilipoingia chuo kikuu nilianza kuhudhuria warsha za kutengeneza violin ili kujifunza zaidi kuhusu mbinu za kutengeneza. Kwa hiyo nina pinde mbili na violin. Nina marekebisho mengine ya machache ambayo ninayafanyia kazi, lakini mara tu ninapomaliza nazo basi nitaanza na hizi.
I can get started on these, and I'll give you a call as soon as everything is ready.
Great, thank you so much.
I hope that by working on instruments of all kinds for all players, I can provide something that will live on beyond me.
Natumai kuwa kwa kufanyia kazi ala za kila aina kwa aina zote za wachezaji ninaweza kutoa kitu kwa ulimwengu wa violin ambao utaendelea kuishi zaidi yangu.
And I also hope that doing that work, I can preserve and extend the tradition that comes from my ancestors that I love and admire, and pass that on to future generations.
Ninatumai kwamba kufanya kazi hiyo ninaweza kuhifadhi na kupanua mila inayotoka kwa mababu zangu ninayopenda na kustahimili na kuipitisha kwa vizazi vijavyo.
Can you take a long bow?
Kijiji cha Borodianka katika mkoa wa Kiev kilikuwa kimojawapo cha kwanza nchini Ukraine kushambuliwa na jeshi la Russia. Dazeni ya watu waliuawa na mamia wengine kupoteza makazi yao. Lakini siku hii wenyeji na watu wa kujitolea wanachukua kwa ajili ya kujitunza. Ifuatayo ni taarifa kamili.
За 26 тисяч гарну таку м'яку кровать купили.
Tumemaliza tu kukarabati nyumba yetu, tulinunua kitanda kipya na sasa ninafikiria ni vitanda gani mnalalia sasa watoto wangu? Ulifanya kazi kwa bidii na sasa unalala hapa.
Maria Vasilenko mwenye umri wa miaka 70 hutembelea kaburi la binti yake na mkwe wake kila siku.
Під мрамор таку здорову. Він каже, на другий день то там стояло по коліна води в підвалі.
Mnamo Machi mosi, wa Russia walirusha bomu kwenye jengo lao la ghorofa.
Давайте вас
Vasilenko na wajukuu zake walitoroka, huku Olena mwenye umri wa miaka 41 na Serhi mwenye umri wa miaka 45 wakizikwa chini ya vifusi.
квартирі. Покрали все. Ну, ця бомба фугасна якась.
Ilikuwa ni aina fulani la bomu la mlipuko mkubwa ambalo lilikata paneli hii ambayo iliingia kwenye chumba cha chini. Kama lisingelipuka, watoto wangu wangelikuwa hai, na wale waliokuja kuwaokoa kutoka kwenye chumba cha chini zaidi baada ya mlipuko walipigwa risasi.
Vasilenko alipoteza sio tu familia yake, lakini nyumba yake pia. Sasa anaishi kwenye nyumba ndogo ya kawaida ambapo vyumba ni vya kutosha kwa ukubwa wa kuweka kitanda, meza na kiti tu. Lakini ni bora kuliko kulala nje, anasema mstaafu Anna Shormgan.
2 числа кинули ракету. Вот это.
Machi 2 Warasha walirusha bomu kwenye nyumba yetu. Baadhi ya watu walikufa, wengine bado hawajulikani walipo. Wanaojitolea kuwasaidia wanatupa chakula na msaada.
Watu wengi wana kile wanachohitaji ili kuweza kuishi, lakini katika mji uliojaa huzuni, wenyeji sasa wanajaribu kukidhi mahitaji mengine madogo ya nyenzo kwa kufanya sherehe ya siku ya urembo. Kama sehemu ya mpango huo, wasusi 25 wa nywele na watengeneza kucha walifanya maajabu yao kwa wakazi bila malipo siku nzima.
І що особливо ніхто сюди не їздить і не цікавить.
Wazo hilo ni la mmiliki wa saluni mwenye umri wa miaka 30, Natalia Vashunenko.
У мене є таких.
Ninafurahia kufanya watu wapendeze na kuwasaidia watu, na tukio ambalo linafanyika Borodianka Ni mchanganyiko wa mambo yangu mawili ninayoyapenda.
Поєднання цих двох.
Jengo la ghorofa la Vasyunenko pia liliharibiwa. Sasa anaishi katika nyumba ya mama yake katika kijiji cha karibu na watoto wake na mumewe. Kila wiki yeye huleta bidhaa za usafi, nguo na chakula kilichokusanywa na wanaojitolea kwa wakazi wa Borodianka na vijiji vya karibu. Tunaelewa kwamba maisha hayatakuwa sawa, lakini nilijiambia kulia sio kitu kizuri na labda kuna mtu mwingine ambaye aliteseka zaidi kuliko mimi. Tangu Februari 24, mume wa Vasyunenko Igor amekuwa akifanya sehemu yake pia. Alikuwa akiwahamisha wenyeji kutoka maeneo yaliyokaliwa na majeshi ya Russia. Ameokoa mamia huko Borodianka na vijiji vya karibu. Vasyunenko hupata nguvu kwa kila mmoja kujitolea. Siku ya urembo huko Borodianka ni moja tu ya mipango yao ambayo husaidia wakazi wa vijiji vilivyokombolewa kurudi kwenye maisha ya kawaida.
Na rais wa Africa Kusini Cyril Ramaphosa ameipongeza timu ya taifa ya soka ya wanawake ya nchi hiyo baada ya kushinda kwa mara ya kwanza kombe la mataifa ya Africa kwa upande wa wanawake. Tupate taarifa kamili.
Thank you so much.
Here is the cup. It's not in any other country on the continent. It is here in South Africa, where it belongs.
Naam, na kufikia hapo mwanazulia jekundu au red carpet, ndio tumekamilisha zulia kwa siku ya leo. Natumai umepata vitu vya nguvu kabisa. Asante sana kwa muda wako. Tafadhali endelea kuungana nasi kwa habari zaidi moto moto za burudani. Tucheki tafadhali kwenye voaswahili.com au kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Usisahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wakati mwingine, langu jina ni Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.